Kwa majina yangu naitwa Wilfred Laurent, ni head boy wa shule ya Muklat Sekondari. Elimu hii tuliyopata leo inatusaidia wanafunzi kuepuka ajali za barabarani. Kwa mfano, wanafunzi wamefundishwa wanapofika sehemu ya kivuko waangalie kulia na kushoto ili wajiridhishe kama hamna gari ambalo linakuja ili waweze kuvuka. Na vile vile tena tumepata elimu kama tunapanda vyombo vya usafiri kama vile daladala, tuhakikishe hiyo daladala ina mikanda ili tunapokuwa kwenye, ili hata ajali ikitokea tusizurike. Na vile vile tena kama tunavyopanda bodaboda tuhakikishe hatupandi zaidi ya mmoja ili tuepuke ajali za barabarani.
Kwa majina naitwa Messi Jafet, ni head girl wa shule ya Muklat Secondary School. Nitaitumia elimu niliyoipata, elimu ya usalama wa barabarani, kwa kuwaelimisha waliopo manyumbani ambao bado hawajaweza kupata elimu hii ambayo nimeipata mimi, kwa kuwahimiza madereva wa bodaboda, daladala wawe makini, hasa hasa hawa daladala waweke mikanda kwenye madaladala ili kuweza kuwawezesha maabiria, yani kuwawezesha ule utulivu mzuri kwenye gari na kuweza kuzuia uhangaikaji kwenye gari. Alafu pia madereva bodaboda nawahimiza kwamba wawe na element ya ziada kwa ajili ya abiria.
Wanafunzi wanapopata elimu hii wanaweza wakajikinga na ajali. Kwa hiyo programu hii itawasaidia wanafunzi wengi wa shule yetu pamoja na shule za jirani kutokana na ajali zinazotokea barabarani. Jumla ya wanafunzi 1066 wameweza kupata elimu hii kwa leo, jinsi ya kuvuka barabara kwa usalama. Pia wamefundishwa wasiweze gari ambalo limejaa wasiweze kupanda, pia wapande magari ambayo imefungwa mkanda. Kwa hiyo wanafunzi wetu wamepata elimu hiyo, tunadhani ajali inaweza ikapungua. Wanafunzi wengi wamefariki katika eneo la Mamsa hapo. Sasa wanafunzi baada ya kufariki kwa wingi kutokana na kugongwa na gari, walikuja wakaweka zebra, na leo tunashukuru kwamba wanafunzi wetu wamepata elimu hii vizuri.
Naitwa Noela Terevaili Palanjo, natoka ofisi za usalama barabarani mkoa wa Arusha. Hapa katika shule ya sekondari Muklat tukiwa na mradi wa Tunandoto, tumekuja kwa lengo maalum la kutoa elimu ya usalama barabarani kwa wanafunzi wa shule hii ya sekondari pamoja na shule zinginezo. Lengo letu katika kutoa elimu hii ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaokuwa ambao wako karibu na shule zao ziko karibu na barabara wanakuwa na uwezo mzuri wa kuvuka barabara na kutumia barabara wakiwa salama, kwamba tunawaelimisha namna nzuri ya kuvuka barabara pamoja na namna nzuri ya kutembea wanapokuwa barabarani, kwamba wanapaswa watembee upande wa kulia. Lakini pia kutokana na utoaji wa elimu hii tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kwamba ajali za usalama barabarani zinazohusisha wanafunzi zinapungua. Pia tunatoa elimu kwa wanafunzi hawa kuhakikisha kwamba wanapokuwa wanapanda either ice au daladala, wanapokuwa wanatokea majumbani kuelekea mashuleni, wanakuwa hawazidi kwenye magari haya ili kuepusha ajali ambazo zinaweza kuepuka.
Mbali na mafunzo mbalimbali tunayotoa kwa jamii, mwaka huu tumeona ni muhimu sana tutoe mafunzo ya usalama barabarani, hasa kuanzia shule ambazo ziko karibu na maeneo ya barabarani. Mathalan shule ya sekondari Muklat, lakini pia Osiligi, shule ya msingi ya Kenywa na hata Mringa, kwa sababu inaonekana kabisa ya kwamba ajali ni nyingi, na ajali hizi zinatokana si magari tu, hata waendesha pikipiki na vijana wetu wengi wanapotoka mashuleni wanasafiri, wanapanda kwenye pikipiki. Kwa njia hii tunafahamu ya usafiri, wanakaa watatu hata wanne kulingana na saizi ya vijana wetu. Njia hii tunaita mishikaki, na tunaona mafunzo haya yatawasaidia kupunguza ajali, kwa sababu wao elimu siku zote Itamsaidia mtu kuepuka hatari ambayo inakuwa mbele. Na tumeshirikiana na jeshi la polisi kwa sababu wao ni wataalam, wanatoka huko Central mjini, na mara kadhaa ni hii sasa ni mara ya pili tunakuwa nao, na bado tuna utaratibu wa kuendeleza mafunzo haya katika shule zingine, lakini sio shule za sekondari na msingi tu, tutafikia hata waendesha mapikipiki kwenye vituo vyao.